Halo, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni mapishi ya chapati za kusukuma laini sana na mchambuko. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali bonyeza neno subscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia share video hii na wenzako na waweze kufaidi. Tutahitaji chumvi kijiko kimoja, sukari vijiko vitatu, unga wa ngano grams 750, siagi iliyoyeyushwa vijiko viwili, tui la nazi kombe kimoja na nusu pamoja na maziwa ya unga vijiko 4. Utaanza kwa kuchanganya unga pamoja na vitu vyote vikavu na utachanganya kwa dakika 2. Baada ya hapo, changanya siagi yako iliyoyeyushwa na uanze kuukanda unga wako. Na kwenye kukanda unga, pendelea kuchanganyia kwenye bakuli kwanza. Kama utatumia tui la nazi kama hivyo, utachanganya na unga wako kwenye bakuli na andaa sehemu yako ya kufanyia kazi, nyunyuza unga na uanze kuukanda unga wako. Na utakanda unga wako kwa dakika ambazo hazipungui 7 mpaka 12, mpaka pale utakapoona unga wako umekandika vizuri ama umeshikana vizuri kabisa. Baada ya hapo, utaweka pembeni unga wako na utanyunyuza mafuta kijiko kimoja sehemu ya kufanyia kazi na utaukanda tena unga kwa dakika 1. Andaa bakuli lako la kufanyia kazi, lipakaze mafuta vizuri na uweke unga wako na upumzishe kwa masaa 3 mpaka 6, na baada ya hapo utaendelea na steps zingine. Baada ya unga wako kupumzika kwa masaa 3 mpaka 6, utanyunyuza unga sehemu ya kufanyia kazi na utaanza kukata madonge yako. Utatengeneza balls kama hizo na utaziweka pembeni. Na baada ya hapo, zikimaliza balls zako utazifunika vizuri kwa dakika 30, na baada ya hapo utaanza kutengeneza tabaka zako. Kwenye kutengeneza tabaka zako, hakikisha kwamba unasukuma vizuri donge lako ama chapati yako mpaka inakuwa nyepesi kabisa, na unapakaza mafuta kijiko kimoja na unahakikisha yanakuwa yanaenea kwenye chapati yako vizuri kama hivyo, na utaanza kufunga kama hivyo ninavyofanya. Na epuka sana kuipigapiga chapati yako chini. Vuta kidogo kama hivyo na uzungushe hivyo mpaka upate shape yako nzuri ama simple kama hiyo, na utaweka pembeni. Utaendelea kutengeneza tabaka zako zote mpaka pale utakapomaliza. Na katika recipe nyingine ya chapati ambayo nitawaleteeni namna ya kufunga chapati, namna tofauti tofauti na jinsi zinavyotokea baada ya kuiva, na pia nitawaleteeni recipe zaidi ya 3 za chapati ili pia muweze kupata ujuzi zaidi. Baada ya hapo kuzifunga chapati zako utaonekana kama hivyo, utazifunika vizuri kwa dakika 15, na baada ya dakika 15 utaanza kuzisukuma chapati zako tayari kwa kuzichoma. Na kwenye kuchoma chapati zako hakikisha moto wako sio mkali sana wala sio mdogo sana. Ukiwa moto mdogo chapati zako hazitaiva vizuri ndani, ama zikiiva ukija kula chapati utasikia kama vile inanata mdomoni, na ukiwa mkali sana chapati zako zitababuka. Utasukuma vizuri chapati yako mpaka upate duara zuri kama hilo, na utaweka kwenye frying pan yako, na hakikisha unapochoma chapati yako inawiva kwanza pande zote mbili kabla ya kuiweka mafuta. Usiwaishe kuweka mafuta. Chapati ikianza kupanda kama hivyo inaonyesha kwamba inawiva ndani vizuri na inatengeneza tabaka vizuri. Utaweka mafuta kijiko kimoja na utakuwa unabonyeza na kijiko kama hivyo, ama unaweka nguvu kidogo ili kutengeneza rangi kwenye chapati yako. Na utaendelea kupika pande zote mbili ziwive vizuri, na kama unavyoona chapati yetu imetoka vizuri na inaonekana imechambuka tu kabla hata hatujaichana. Baada ya hapo utaendelea kukaanga chapati zako zote mpaka pale utakapomaliza, na kumbuka tu kwamba usiweke chapati yako mafuta kabla haijawiva pande zote mbili. Na chapati ambayo itakuwa inaiva vizuri utakuwa unaiona kabisa itakuwa inapanda juu kama hivyo. Na kutengeneza rangi unaweza pia kukunja hivyo na kubonyeza kidogo mpaka hivyo. Na kama mnavyoona chapati zetu zimemaliza, ni laini sana, na tutachana ndani tuone zilivyotokea. Na laini chapati zetu sio laini tu, ni tamu mpaka kwa ladha, na zimetengeneza tabaka kama mnavyoona hapo. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali endeleeni kushare video zangu na wengine na ili waweze kufaidi, na pia usikose kuungana na mimi kwenye video zangu zinazofuata. Bye.